Kweli kama tunavyo tiliwa mkazo kwenye serikali yetu kwamba tufanye kazi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mtu anaweza akakupa au labda kukupa bila kukifanyia kazi. Hicho kitu kinaweza kikakutesa baadaye. Kwa hiyo lazima kitu ukifanyie kazi ndio ukipate. Alafu pia kuchangamsha akili, unajua kutaka kuleta pia watu kuwa busy pia kwa sababu wako ndani. Kwa hiyo ndani tumeambiwa kidogo tusiwe na movement nyingi. Kwa hiyo ukikaa ndani unaweza ukafanya mashindano na hivyo ukaibuka mshindi. Ya, swali la pili lilikuwa linasema kwamba
Kiasi ambacho utakitoa kwa wiki hii.
kiasi cha wiki hii sasa ni tutatoa shilingi 500,000 kwa watu watano. Na namna ya kupata huyo mshindi sasa ni namna ambayo tutawaonesha sasa. Sijui ningepata simu hapa ili niweze kuonesha namna ambayo tunaweza mfano kama ukiingia kwenye post husika, labda ndo nimesema hii post ya leo ndo inabidi ifanyiwe vigezo vyote, labda unifollow mimi, ufollow watu ambao nimewafollow, lakini uweke comment zako kwenye hiyo post. Mshindi atapatikana kwa kigezo kimojawapo kikubwa pia cha kucomment. Mfano kama kuna post yangu hapa labda ina comment 1500. Kwa hiyo tutachofanya sisi ni kuifunga simu rubber band, kuiweka rubber band hapa mimi ambao nimewafollow, na je amemention watu watano kwenye post. Kwa hiyo ni game fulani ambayo nyepesi kwa sababu ni asante. Kwa hiyo kwenye asante pia uweze ukampa mtu kitu kigumu kama unataka kumkomoa. Yeah. Haipendezi. Fanya hivi ni kwanza kutaka kurudisha fadhila zangu kwa wananchi ama support ambao watu ambao walikuwa wananigea. Unajua watu wananisupport sana. Wamekuwa wakinisupport kwa muda mrefu na nimekuwa nikitengeneza naamini vitu vingi kupitia wao. Kwa hiyo sasa na muda wangu wa kusema asante, ndio maana inaenda kwa jina la Dullvani Asante Fans. Lakini vile vile nimekuwa nimefikiria kiupana zaidi. Unajua mimi nafanya kazi na watu wengi, nafanya kazi na makampuni mengi, lakini nimekuwa nimefikiria kiupana kwamba je, napofanya kazi na hawa watu wanapata faida gani na mimi? Ndio maana tukaweka kwenye ile category sasa hapa tunawakaribisha hawa wafanyabiashara pia. Tukaweka category ya kwamba unifollow mimi, ufollow page ambazo nitakuwa nimezifollow, ambazo sasa pia hizo page nazo zitakuwa zinawasilisha shukurani zao. Unajua mtu kama Bona TV labda leo hii anataka kusema asante kwa watu wake, inakuwa ngumu kidogo kuwafikia, lakini kupitia mimi labda anaweza akasema asante kupitia watu wake, labda anasema mimi nataka nitoe t-shirt kwa watu ambao wanafuatilia online TV yangu, mimi nataka nitoe kitu fulani kutokana na watu ambao wananifuatilia. Kwa hiyo wananipa mimi kisha mimi nawasilishia kwa watu. Yeah. Sisi kuwepo hapa labda vifaa duni kuweza kunifuatilia mimi, lakini sasa labda namfanyaje yule mtu wangu aweze kutumia kifaa ambacho hata yeye kinaweza kumsaidia kama msanii. Sawa? Mfano mimi hata nilipoanza kushoot sikuanza na kamera, nilianza na simu yangu, namuomba tu rafiki yangu, bwana mimi nakaa hapa ukutani, nakula dela langu, nakula lemba langu, bwana ni shoot hapa. Na shoot na edit mwenyewe kwenye simu, nachukua napandisha napeleka Instagram. Kwa hiyo nataka kwanza kuwatengenezea. Unajua mtu unaweza ukapewa hela, ila utumiaji wako wa hela ndio unaweza ukawa mbaya au mzuri. Kwa hiyo mimi naona zawadi tunazozitoa tunazoanza nazo ziko perfect sana. Huko mbeleni tutajua. Tunaweza tukawa convince hata au Sony, tukaweka mezani bwana, tukaambia bwana inabidi mtoe shukrani zenu kwa jamii. Na shukrani zenu bwana inabidi labda mtoe vifaa ambavyo vitaenda kusaidia wasanii 1 2 3. Ni vitu ambavyo pia labda mbeleni tunaweza tukavifanya. Yeah. Shindano langu mimi kiukweli halichagui. Kama una access ya kuweza kuingia kwenye mtandao, kujiunga na mtandao wa Instagram, basi unaruhusiwa kucheza. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuchagui mtu wa kucheza. Mzee, mtoto, mwanamke, mwanaume, wote twende.
Mashindano ambayo yanakuwa yanaanzishwa sana kama unachokifanya mara nyingi inakuwa kwamba yani mshindi ameshajulikana tayari, hasa kwa mji wako. Sasa hatujajua kwa Dullvani Ni vigezo vipi ambavyo mmejiwekea ama kamati yake ni vigezo vipi ambavyo vimesimama kwamba hapa sisi mshindi atakuwa huyu, na kwa kuzingatia hilo?
Kwanza shindano letu litakuwa na tofauti na mashindano mengine yote, kuanzia kwenye kuchagua mshindi na pia kwenye kutoa zawadi. Ndio kama tunavyoonyesha hivyo, yani njia itakuwa ni huru. Yaani kucomment kwako wewe ndo kutakufanya wewe kuweza kuwa mshindi. Kwa hiyo unavyo comment zaidi ndo zaidi ambavyo unavyosogelea ushindi, kwa sababu ni easy game. Tunatenganisha screen labda na kitu chembamba, tukipeleka juu, huwezi kupeleka juu kwa kumake au kwa kuedit jamani. Unapeleka juu vitu vinaonekana pale live, hivyo unakuwa mshindi.
Na shindano hilo labda litadumu kwa muda gani?
Kiukweli shindano hili ni la muda mrefu, kwa sababu pia tumeangalia kwenye engo nyingine kama nilivyosema mwanzo kwamba of course nimekuwa niki